Mama, nashukuru kwa ushauri wako, ni mzuri sana. Ni ushauri ambao unagusa maisha yangu. Lakini mama, nilitaka niulize, je, kama huyo mtu mimi nampenda, haitaki nimwambie? Nikae kimya tu mama? Sawa, unaweza ukawa unampenda, tena unampenda sana, upo tayari hata kujitolea maisha yako. Je, kama yeye hakupendi, anakuchukulia tu kama rafiki? Hayupo tayari kuwa nawe kimapenzi. Unaweza ukafanyeje? Inatakiwa utambue kuna mtu anaweza akakupenda kwa sababu tu ya kuwa rafiki yake na kumfariji basi, na wala sio kwa ajili ya mahusiano. Inatakiwa ulielewe mwanangu. Kwa hiyo inawezekana mama mimi hanipendi, ananichukulia tu kama rafiki. Ndiyo, yote yanawezekana. Nisikilize nikuambie mwanangu. Wanasema mapenzi ni kitu kizito sana. Unaweza ukawa na mtu, wewe unahisi ni mpenzi wako, lakini yeye anakuchukulia mtu wa kawaida sana kwake. Anakuchukulia kama rafiki tu. Wakati wewe unahisia naye, lakini haja hata kufikiria vitu kama hivyo. Hiyo mwanangu inatokea kabisa. Na mtu anapokuwa amempenda mtu, haijalishi yupo kwenye hali gani. Anaweza akawa ni maskini wa kutupa, anaweza akawa ni kilema, mtu mbaya, yani watu wakimuona yupo naye wanamshangaa. Lakini yeye pale ndo kafika. Kwa mwanangu, hayo ndo mapenzi. Usilazimishi mtu asiyekupenda. Cha kufanya binti yangu, uendelee na maisha yako, endelea na shughuli zako, achana naye. Mapenzi hayalazimishi binti yangu. Tafuta nafasi nyingine, achana na hiyo nafasi tena binti yangu. Sawa mama.
Punguza mdomo mdomo. Umekuwa na kakilelele sana. Nisingekuwa nimekushikilia hadi hapa mpaka leo. Ila nimepewa onyo moja, ilikuwa kwamba nikuchinjilie mbali kabisa. Naomba upunguze huo mdomo wako. Ukija kurefusha mdomo tena, hicho kichwa chako kitakuwa ni halali yangu. Una bahati sana, hajawahi kuingia mtumwa akatoka salama hata siku moja. Wewe ndo wa kwanza. Kwa hiyo jiangalie sana kwa jicho la pili. Umenielewa mzee?
Sawa, nimekuelewa kijana wangu, sintorudia kwa lolote, nitafuata mambo yangu yanayonihusu tu. Nakuomba usiniue, nakuomba sana. Haya yote ulionifanyia yanatosha. Hapa tu kwanza mikono inauma, inauma sana tangu ulivyonifunga juzi. Nakuomba basi walau nifungulie, walau nipate balance angalau niende nyumbani kwangu na mimi. Lakini nakuahidi hili jambo halitojitokeza tena. Nitafuata mambo yangu kama mlivyonielekeza. Sintothubutu kuingilia mambo ya watu, na mimi pia na majukumu yangu nyumbani na familia yangu. Nitaijali tu familia yangu kama inavyotakiwa. Nakuomba sana mnisamee bure, mniachie tu niende nyumbani, sintorudia na ahidi.
Wewe, habari zako nimeshazipata zote. Nakwambia hivi tena, ninakupa angalizo na kuomba usije ukathubutu kuingilia maisha ya watu tena. Iache ile ndoa iendelee, wache wapendanao waishi. Wewe anakuhusu nini? Unaanza kuingilia, unashauri kitu gani? Nikwambie na nakuonya kwa mara nyingine tena, nitakuja kusaga saga hiyo mikono yako na kukata hayo masikio yako niyapike supu. Muone.
Sawa baba, nimeelewa, nimeelewa.
Mpaka sasa hakuna ndugu yako yoyote yule aliyejitokeza kukusaidia. Nimepokea taarifa pia ambaye ulihitaji wazungumze naye kwa ajili ya kukufadhili. Ametupilia mbali ombi lako. Amesema kwamba inabidi upambane na hali yako. Amesema wewe unajua ulikoziweka pesa. Kwa hiyo mimi nitaka tufanye makubaliano hapa. Kama imeshindikana, nikurudishe, nisikuweke kwenye listi ya watu wanaohitaji kupata msamaha wa rais. Nadhani utakuwa umejua maana ya kuwa na pesa. Nadhani umepata tafsiri zaidi ya maana ya pesa ni nini.
Pesa hurahisisha yale magumu yanakuwa mepesi. Kwa kuwa umeshindikana na umekosa hivyo vitu, itabidi nikurudishe ndani. Utatumikia miaka yako yote hiyo unaoijua wewe. Miaka 25 sio mchezo. Ulikuwa umepata bahati sana, umekaa kwa muda mfupi tu, alafu pate bahati ya kutoka.
Mheshimiwa, nilikuwa na ombi moja kama hautojali. Wacha nikwambie. Nakwambia ukweli kabisa kutoka moyoni. Sikuwahi kufikiria kwamba ningeweza kumwambia mtu yoyote yule kuhusu hili jambo, ila limenibidi. Lakini naomba pia na wewe hii siri uitunze. Naomba sana hii siri uitunze, usimwambie mtu yoyote yule. Nakuomba mheshimiwa, naomba mheshimiwa nitunzie hii siri.
Siri gani? Inahusu nini? Hebu niambie, inahusu nini? Takutunzia.
Mheshimiwa, mimi unavyoniona hivi, kuna pesa zangu nyingi tu nishagazificha sehemu, lakini sio pesa tu, kuna alimasi pia ambazo niliwahi kuzipata. Tulikuwa tunafanya kazi na bosi mmoja. Bosi hiyo baada ya kuwa zile alimasi tumezipata, akataka kunigeuzia kibao, akataka kunidhulumu. Basi alivyotaka kunidhulumu, nami nikatumia ujanja wangu kama mwanaume, nikaamua kuzificha, nikaenda nikazichimbia shambani. Nikachukua kidogo tu nikauza, nikaficha zile fedha. Basi ndo akanaamua kunibadilishia kesi, nikapewa kesi ya kusumbua watoto wa shule na vitu vingi vingi tu, ndio maana nikaja hapa. Nilikuwa naomba kwamba mheshimiwa, iwapo kama utaniachia ukaniruhusu nikaenda kukuchukulia hizo fedha, usije ukaliongea hii.
Hebu ngoja kwanza. Ngoja nikuongea na mwenzangu. Subiri kwanza. Subiri, usimwambie yoyote sawa? Subiri nije hapa. Dakika 5. We Kidawa, hebu acha mchezo bwana. Kwa hiyo Kidawa, unaposema kwamba unipe pesa nusu, unamaanisha nini? Kidawa, unamaanisha nini? Yaani nifanye kazi yote hiyo, nimekaa na mtumiwa siku 3 mfululizo, alafu nasema kwamba unipe pesa nusu. Una maana gani? Yaani kwa kuwa nimemaliza kutimiza haja yako, wewe unataka unizunguke, unigeuke, si ndio Kidawa? We Kidawa, nakuuliza, unataka kunigeuka au?
Nisikilize Jackie, nakufahamu sana kuliko unavyofikiria. Mimi sio kunipiga mkwala kiasi hicho. Naifahamu bei ya kuua na bei ya kumtesa tu mtu, zote hizo nazifahamu. Usifikirie mimi ni mgeni kwa haya mambo. Jackie, bei ya kuua inajulikana kabisa na dili zako zote nazijua. Yaani mtu umemfunga tu, tena ni mzee hana hata usumbufu. Umemfunga tu makamba, afu unaanza kunitajia bei ya kuua. Wewe ni wa ajabu eti. Unafikiri unaweza ukanitisha mimi? Huwezi ukanitisha wala huwezi ukanidanganya. Hakuna dili nisilolijua mimi. Kila bei inajulikana. Usinifanye mimi ni mtoto mdogo. Unafikiria ile naokoto? Hili natafutwa baba.
Kidawa, usinizingue.
Hebu tuliza munkali. Tuliza munkali. Siri zako zote nazijua. Najua umekimbia kesi nyingi sana. Jeshi la polisi linakutafuta na unajua fika na pafahamu unapoishi. Halafu usinitishe kabisa mimi. Umekuwa na kuona hivi na wewe umekuwa unaniona. Kwa hiyo usifikirie mimi ni mgeni wa jiji. Nadhani unanijua kwanza. Mimi ni amsha popo wa zamani. Mimi ni mdangaji wa zamani. Mimi ni msela wa zamani. Sasa unataka unitishe nini? Huwezi ukanitisha mimi kwa biti zako hata siku moja. Sahau hilo Jackie. Sahau kabisa. Wewe chukua pesa kiasi kidogo nilichokupatia, sepa. Kama unataka nikuamshie popo sasa hivi. Yaani ukitaka nikuamshie popo, nikawaambie maskari wapi unapatikana. Endelea sasa. Endelea baba eti.
Hii ni tiketi yangu ya mwisho kutoka gerezani kupitia huu msamaha wa rais. Yes, bila shaka hawa watu wanaonekana wana tamaa sana, tena wana tamaa za kutosha. Kwa hiyo bila kutumia uongo hapa, Siwezi kutoka salama. Lazima niwaambie kwamba nina almasi za kutosha ili waanze kushughulisha vichwa. Na wakitaka kwamba niwape pesa nitawaambia pesa nitazipataje bila mimi kutoka humu ndani. Lazima wameenda kuulizana wanahitaji hizo almasi. Nikishatoka tu sifanyi kosa hata kidogo. Nitahakikisha naongea na mkubwa wao juu ya hiki kitu kinachoendelea, na yeye nitamdanganya pia nina almasi. Kwa hiyo lazima atawafukuzisha kazi au atawazuia wasinifanye chochote kile ili azipate na hizo almasi. Maana sina chochote cha kunisaidia tofauti na mdomo wangu. Sina pesa wala ndugu mwenye pesa. Najua hata ana amekataa kabisa kunisaidia ila pesa anazo. Hakuna tiketi nyingine isipokuwa hii ya kusema uongo. E Mola wangu, nisamehe sana kusema uongo. Najua kusema uongo ni dhambi, lakini hakuna cha kunitoa hapa isipokuwa silaha ya mdomo peke yake. Ndio silaha pekee nilizobakiza kwenye maisha yangu kwa sasa. Nisaidie Mola wangu. Nisikilize, usimwambie mtu yoyote, usimwambie mtu yoyote kabisa. Huyo bwana ana almasi, ana almasi amezificha sehemu, inabidi tumtoe ili akatuletee hizo almasi zetu, sawa? Na usimwambie mtu. Almasi ziko wapi? Ziko wapi? Ziko wapi almasi?
Shezi, na maana hauwezi kuongea chini chini. Mimi nakunong'oneza afu unaanza kupaza sauti ili asikie nani? Shenzi wewe, haujui matumizi ya sauti.
Da, ni kweli kabisa. Dana nampenda. Tena nampenda sana. Nampenda sana Dana. Na huwezi amini, nimeongea naye nimejisikia raha sana. Japo nilikuwa namkazia, nilikuwa namwekea vitu vigumu vigumu, naonyesha nia ya kutokuridhika naye, lakini nimejisikia vizuri hata kumuona sura yake. Nimefarijika hata kusikia sauti yake. Haijalishi ni sauti ya ukali, haijalishi ni sura iliyochukia, lakini nampenda sana Dana. Sijui kwa nini nampenda sana, lakini naona kwamba nikimkubalia mapema nitaonekana mimi ni mwanaume dhaifu sana. Lazima nijikaze kaze angalau anione nina msimamo, ila siwezi kuvumilia. Akitaka kushtuka tu lazima nimwambie upesi sana kwamba nampenda.